Niwapongeze wale waliowezesha shughuli hii kufanyika, waliofadhili, waliotoa mchango wa hali na mali, na hasa benki ya CRDB. Nawashukuru sana kwa mchango wenu mkubwa sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia, ameweka mkazo kwenye maridhiano, na tuna taasisi ya maridhiano na amani ambayo inaunganisha dini na madhehebu mbalimbali hapa nchini. Lengo ni lile alilolisema Waziri Jafo la kudumisha umoja, mshikamano na amani katika taifa letu. Na mimi ningependa kuwasihi viongozi wa dini, kila madhehebu, kila dini, ni muhimu tushikamane, tuwe kitu kimoja. Tusitafute mapungufu ya kila mmoja, tutafute mema ya kila mmoja ili tuweze kushikamana. Tuseme mazuri ya kila mmoja, tuseme mambo yenye kheri ya kila mmoja. Na kila madhehebu, kila dini, tujitahidi tushikamane na wenzetu wengine. Nchi hii kuna dini mbalimbali, kuna madhehebu mbalimbali. Tukiwa kitu kimoja, tukishikamana, kila mwenye dini yake akiheshimu dini ya mwenzake, na amani nayo itadumu. Moja ya sababu ya mifarakano duniani ni pale mifarakano inapotokea baina ya dini na dini, baina ya madhehebu na madhehebu. Ningependa kuchukua nafasi hii kusisitiza umoja na mshikamano miongoni mwa kila madhehebu, kila dini, lakini baina ya dini moja na dini nyingine, ili kudumisha yale aliyosema Waziri Jafo ya amani katika nchi yetu.
Ashabu Kahfi ilianza mbali sana. Tulipoanza, wakati tunaanza, vijana walikuwa wanasoma juani. Juani kabisa nje. Tukafanya fikra, ikaanza taasisi kidogo kidogo mpaka Mungu amejalia imepata majengo ya kutosha, vijana wanaendelea kupata elimu. Lakini baada hapo tukaona safari hii lazima sasa tuanze kuwashindanisha vijana. Vijana walianza kushindanishwa katika ngazi ndogo tu. Baadaye hamasa ikawa kubwa, mashindano yakapamba moto, yakafika muda sasa mashindano haya mwaka jana yakapewa kuwa na hadhi ya kimkoa.
Tugeukie zaidi kuhakikisha Qur'ani hii inaingia katika nyoyo za hawa waliohifadhi katika maana ya kuitumia upande wa malezi. Tukirudi katika malezi ya sawasawa kama hayo yanayofanywa kupitia Qur'ani hii, tutawapata watoto kwanza wanamjua Mwenyezi Mungu, if'al ma tu'mar, lakini pili wanatujua sisi, na tatu watawajua wazee. Qur'ani ndiyo mkombozi wa malezi.